Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Nimependeza sana. Nimefurahi sana kuwaona mkiwa katika nyuso za furaha, mwaka mpya na mambo mapya. Na nimewaona watu wengi leo ambao sikuwaona muda kidogo. Nimefurahi sana kumuona Ima, nimefurahi kumuona Dokta, nimefurahi kumuona kaka wa Angel, karibu sana. Nimefurahi kumuona Robinson. Najua baada ya hapa pana kuhusu. Nimefurahi kumuona Lydia Siza Masisi. Njoo tusalimie basi. Robinson utatusalimia hapa. Japo watu wasikie tu sauti yako, wanasikiaga tu Lydia Siza, wengine hawamfahamu. Huyu ndio binti yetu mkubwa, analipa hatari. Naona macho yanawatoka pole pole, mtoto wa Bishop. Na unataka kusalimia?
Haleluya. Mi sio mgeni, ila tu ninakuwa tu niko mbali kidogo. Nilikuwa Moro, nilikuwa nauzulia Spiritual Ministry ya Morogoro. Wanawasalimia sana. Pia nimefurahi tena kuja hapa. Amen.
Amina. Alafu hapa tuna mtoto wa Robinson naye anasema anataka kusalimia. Haya, salimia kanisa.
Taweza.
Wewe ni baraka sana. Nimefurahi sana kwa wanenaji wote waliopita, nyinyi ni baraka sana. Asante sana Mama Karega. Ulichozungumza leo ndicho ambacho nilizungumza wiki iliyopita pia. Nilisema kwamba usitumie nguvu nyingi sana kusumbuka kunibadilisha niwe vile wewe unataka, haiwezekani. Mimi ndio mimi, naishi mimi kama mimi, yani nilivyo ndio hivi nivyo. Mlembo kabisa, mke wa Bishop Caesar. Yani hapa ndio amekwama Kigoma mwisho wa reli. Ukubali usikubali, habari ndio hiyo. Hello. Ya habari nilisema neno peke yake, tumia nguvu nyingi ya kunifundisha neno, na neno ndio lina nguvu ya kunibadilisha. Haleluya. Kama waona hapa kuna vichaa wawili wale walikuwa wafai kabisa, walikuwa watoto wa vitaa. Ungepata kusikia hata historia ya Geoffrey pale, alafu leo kasimama hapa, ungesema neno kweli lina nguvu. Hakuna mtu yoyote aliyetumia nguvu ya kumbadilisha Geoffrey awe vile yeye anataka, lakini neno peke yake lina nguvu. Na Angel leo katoka kuimba leo asubuhi hapa. Yaani tunapita mle mle, umeona leo alivyo mwaminifu Hello. Lakini hali kadhalika hata T-Control pia